Hujambo, nitazungumzia tabia saba zinazomuwezesha mtu kuishi katika jamii na kupendwa na watu, japokuwa sio wote ndo wanaweza kumpenda. Tabia ya kwanza ni heshima. Heshima ni hali ya kuwathamini wengine bila ubaguzi wowote. Humwezesha mtu kuishi popote ambapo ndugu ama wazazi wake hawapo. Humwezesha kupendwa na watu na ni moja ya vigezo vinavyochangia mtu kupandishwa cheo kazini. Mtu asipokuwa na heshima, anaweza akatengwa na jamii. Hawezi kupendwa na watu na anaweza kufukuzwa kazini na shuleni. Pia hawezi kupandishwa cheo kazini. Mheshimu mtu yoyote, mkubwa ama mdogo, unayemjua na usiyemjua, maana hujui atakaye kusaidia kesho. Wazazi, wafunzeni watoto kuwa na heshima, maana itawasaidia katika siku zinazokuja. Tabia ya pili ni uaminifu. Uaminifu ni hali ya mtu anayeonyesha kanuni nzuri za maadili popote, kazini ama katika jamii. Huchangia kuleta heshima na mafanikio pia. Humfanya mtu kuhusishwa katika shughuli zinazohusu pesa. Ukiwa mwaminifu, huwezi kuiba wala kudanganya, bali utatimiza ahadi ulizotoa. Epuka kuharibu uaminifu katika njia yoyote ile. Kuharibu uaminifu ni kujichafulia jina. Pia ni kujichafulia sifa katika jamii. Kuwa mwaminifu ili uwe na sifa nzuri katika jamii. Tabia ya tatu ni kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni kitendo cha mtu anayejutia kosa alilofanya na anaomba asamehewe. Kuomba msamaha sio ujinga bali ni hekima. Kuomba msamaha kutafanya urudishe imani na uaminifu kwa mtu uliyemkosea. Pia kutafanya usamehewe kosa na upewe nafasi uliyoipoteza baada ya kutenda kosa. Usipoomba msamaha, utapoteza nafasi uliyokuwa nayo, utaonekana mwenye kiburi, hutorudisha uaminifu na imani kwa mtu uliyemtendea kosa. Watu wengi wanashindwa kuomba msamaha kwa kudhani kwamba ni ujinga, bali sio hivyo. Ila kuomba msamaha ni hekima. Na kiburi ndo kinafanya mtu ashindwe kuomba msamaha. Jifunze kuomba msamaha maishani ili upewe tena bahati kwa mara nyingine. Na unaposamehewa, jitahidi usitende kosa tena. Tabia ya nne ni kushirikiana. Kushirikiana ni alama ya umoja. Yaani ni mchakato ama process ya makundi ya viumbe wanaofanya kazi kwa lengo moja na kwa manufaa ya wote. Kushirikiana kunawezesha watu kutatua tatizo lililokuwa ngumu kwa mtu mmoja, kuleta mafanikio na maendeleo katika jamii. Kwenye ushirikiano hakuna vita wala upinzani, bali wote huwa na lengo moja. Yaani watu wote huwa na lengo moja. Watu wakishirikiana adui hawezi pata nafasi. Ila wasiposhirikiana hakuna maendeleo wala mafanikio. Ni vigumu kutatua matatizo ya jamii. Adui atapata nafasi na atatenda anachokusudia. Ni vizuri kushirikiana ili maendeleo yapatikane. Ushirikiano unaleta umoja na umoja ni nguvu. Kwenye pointi hii namaanisha ni vizuri kushirikiana na wengine. Wakati wengine wanakuhitaji ni vizuri unashirikiana nao. Wakati jamii inakuhitaji, ni vizuri kutoa mchango wako kwenye jamii. Na mchango sio wa pesa tu, bali unaweza ukatoa hata mchango wa mawazo. Na aliye na pesa anatumia yale mawazo kufanya jambo katika jamii. Na sio vizuri kujitenga wakati jamii inakuhitaji. Wakati jamii inakuhitaji ni vizuri ukaonesha kwamba unaijali pia. Maana jamii ni sisi na sisi ndio jamii, na jamii inatuhitaji na inakuhitaji wewe. Tabia ya tano ni kuongea ya muhimu. Kuongea ni mazungumzo baina ya pande mbili ambapo wahusika kwa kawaida ni watu. Kuongea ya muhimu kunamfanya mtu aonekane mwenye hekima na busara. Ni vizuri kuongea maneno yanayojenga, maneno yanayoleta maendeleo, maneno yanayosuluhisha na yanayoleta umoja, kuliko kuongea maneno yanayoleta vurugu, yanayogawanya watu, yanayofanya nyumba zivunjike. Sio lazima mtu aongee, bali ongea inapobidi. Bora uongee madogo yenye maana kuliko kuongea mengi yasiyo na maana, yaani yenye kuchonganisha. Ni bora kubaki kimya kuliko kuongea maneno ambayo hayana uzito zaidi ya ukimya, yaani maneno ambayo hayajengi, hayana maana. Tabia ya sita ni tamaa, yaani tamaa mbaya. Tamaa ni hali ya kuhitaji kitu ghafla ama jambo fulani bila kujali undani asili wa kitu hicho ama jambo hilo. Ama mtu kuhitaji kitu ghafla kilicho juu ya uwezo wake. Tamaa ni mbaya katika maisha, maana huleta dhambi ama husababisha dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Na sio kila unachokiona ukadhani kwamba unaweza ukakipata. Kuna kitu unachokiona na ukakipenda lakini usikipate, ama unaweza ukakipata baada ya muda fulani. Kwa hiyo ni vizuri kusubiria muda ufike na kuweka juhudi ili upate kitu unachokipenda. Lakini ukilazimisha kupata kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako, utakuwa unajipeleka pabaya na inaweza kukuletea shida. Hiyo ndo tamaa mbaya. Na pia ni vizuri mtu kujikubali kwamba sina ama niko na nilichonacho ni kidogo, kwa hiyo inabidi niongeze ama nisubirie ili mradi nipate kile ninachokipenda. Kwa hiyo ni vizuri kusubiria, ni vizuri kuvumilia, maana mvumilivu hula mbivu na subira huvuta heri. Na kama hupati unachopenda, penda unachopata. Tabia ya saba ni kusamehe na kusahau. Kusamehe ni uamuzi wa mtu ama wa Mungu wa kutokufuatilia kosa alilotendewa baada ya kutoa msamaha. Na kusahau ni kupoteza kumbukumbu ya kitu ulichofanya ama ulichofanyiwa. Kuna watu huwa wanasamehe lakini moyoni wanafuga chuki, na unapofuga chuki inaweza kusababisha ukalipiza kisasi. Kwa hiyo ni vizuri kama umemsamehe mtu, msamehe kweli kweli ili usimfugie chuki, maana unapomfugia chuki unaweza kuja kutenda kosa baadaye. Samehe na usahau, maana unapotenda kosa pia huwa unaendaga kuomba msamaha na unapenda unayemwomba msamaha akusamehe na asahau. Hizo ni tabia saba za muhimu zaidi zinazomuwezesha mtu kuishi katika jamii na kupendwa na watu. Ukizingatia hizo saba, utaishi vizuri katika jamii na watu watakufurahia na watakupenda na watakupa nafasi. Baada ya kutazama video hii, like na usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video inayokuja.